Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi amewakumbusha wahandisi wanaopewa miradi ya ujenzi kuhakikisha wanazingatia ubora wa miundombinu wanayoisimamia ili kuepuka hasara au maafa wakati wa matumizi wa miradi husika. Balozi Seif Ali Iddi alitoa kumbusho hilo wakati akizungumza na uongozi wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji pamoja na wahandisi wa ujenzi wa msingi wa kupitishia maji ya mvua katika eneo la Mfenesini Meli 10 alipofanya ziara ya kukagua maendeleo ya ujenzi wa mradi huo.
Kwa mara hii bahati mbaya sana mvua za vuli zimekutana za masika.
Amesema ipo miradi tofauti inayoanzishwa kwa nia ya kuondoshea shida na usumbufu wananchi, lakini matokeo yake ndani ya muda mfupi baadhi ya miradi huleta athari na kutokidhi mahitaji halisi kutokana na kukosa kiwango kinachokusudiwa kitaalamu. Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar aliwaomba wahandisi wa ujenzi wa mradi huo kujitahidi kutafuta mbinu za ziada katika kuona changamoto inayowakabili wananchi wa eneo hilo ya kufurika kwa maji ya mvua hasa wakati wa msimu wa masika inaondoka au kupungua.
Basi tukamaliza mradi tukapeleka maji pwani,
Sawa.
lakini kupeleka maji pwani singekuwa ile matatizo ya kule. Sasa
Haya, sisi tunafika bondeni. Kule tutawanyika kuinuka.
Mapema Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji Zanzibar, Ndugu Mustafa Bujumbe amesema msingi huo wenye urefu wa mita 425 unatarajiwa kumwaga maji ya mvua katika eneo la bondeni.
Huko yanakuja mpaka hapa, yanashuka, yatakuja kukaa hapa.
wanashuka wanageuka, wanageuka hapo, haiendi huko.
Hapa. Huko hakuna kwenda, huko kumeinuka. Kwenda.
Amesema wahandisi wamelazimika kubadilisha mfumo wa bomba ili kutoa fursa ya mtiririko wa kasi ya maji ya mvua sambamba na unyanyuliwaji wa barabara kwa lengo la kuepuka kutuama kwa mchanga kunakosababisha maji kuanza kusambaa maeneo ya mitaani. Katibu mkuu huyo wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji alibainisha kwamba maji ni adui mkuu wa barabara, hivyo lazima uwepo utaratibu mwafaka wa kuhakikisha yanapatiwa njia ya kupita bila kuathiri upande wowote ule. Eneo la Mfenesini Meli 10 limekuwa na changamoto ya kufurika kwa maji ya mvua za masika, na mwaka huu familia zaidi zililazimika kuhama na kuyaacha makazi yao kutokana na ongezeko kubwa la mvua hizo zilizoleta athari kubwa ya mali zao. Nikiripoti mimi Northman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.